Mnamo tarehe 6 Machi mwaka wa 1971 hospitali hii ilifunguliwa na hayati Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu, pamoja na hayati Baba Askofu Moshi. Na siku hiyo aliyekuwa waziri wa afya kwa wakati ule, Mheshimiwa Lawi Sijaona, aliitangaza hospitali hii kuiweka chini ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa zaidi ya miaka 21 kuanzia mwaka 1971 mpaka 1992 hospitali hii iliendeshwa na serikali mpaka mwaka huo wa 92 serikali ilipoirejesha tena kwa kanisa kwa makubaliano maalum kuwa kanisa litasimamia na kuendeleza miundombinu ya hospitali na serikali italipa mishahara ya wafanyakazi wote wa hospitali. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali hii imeendelea kutoa huduma za tiba, mafunzo na tafiti kwa Watanzania wote bila kubagua kabila, dini, rangi, imani au itikadi ya chama. Kimsingi hospitali hii imekuwa baraka sana kwetu sisi wa kanda hii ya kaskazini na hata nje ya mipaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tunatarajia kuanza ujenzi wa kitengo cha moyo ambacho tayari mipango yake imeanza na tayari kuna wataalamu wamepelekwa shule ili mara tu wamalizapo mafunzo yao wakute ujenzi wa jengo na usimikwaji wa vifaa tiba uwe umekamilika. Ujenzi huu pamoja na mengine mengi aliyoeleza mkurugenzi mtendaji, ujenzi wa kitengo hiki cha moyo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 16. Gharama hizi zitafadhiliwa na shirika la Msamaria Mwema ambalo kama nilivyokueleza hapo awali ni shirika la Kitanzania, sio shirika lenye wafadhili huko nje au lenye makao fulani huko nje. Ni shirika ambalo hayati Baba Askofu Moshi aliona lianzishwe hapa hapa nchini kwa ajili ya kuendeleza na kusimamia hospitali yetu na taasisi zake. Fedha zitatoka pia kwa wafadhili kutoka Marekani, Uholanzi, Misri na kiasi kingine tunatarajia Watanzania wenzetu wenye mapenzi mema watachangia kiasi chochote ili kukamilisha mradi huu mkubwa ndani ya miaka 4 ijayo. Ni matarajio yangu Mheshimiwa Rais kuwa serikali yako nayo pia itatuchangia kufanikisha ujenzi wa kitengo hicho. Mheshimiwa Rais, kanisa lina mpango wa kujenga maabara ya kisasa yenye uwezo mkubwa wa kuchakata sampuli mbalimbali na kutoa majibu kwa haraka. Matarajio yetu ni kujenga maabara yenye viwango vya kimataifa. Tunamshukuru sana Balozi wa Tanzania nchini Ujerumani, Mheshimiwa Dr. Abdallah Possi, ambaye kwa kushirikiana naye amekuwa kiungo muhimu sana kwetu katika kutuunganisha na wafadhili wa mradi huu mkubwa ambao ni Roche Diagnostic wa Ujerumani pamoja na Chuo Kikuu cha Marburg kilichoko Ujerumani. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tunao mpango wa kukamilisha ujenzi wa vyumba 8 vya kisasa vya upasuaji sambamba na kujenga kitengo kitakachojihusisha na huduma za upasuaji wa uti wa mgongo na ubongo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi kwa serikali yako ni kutupatia watumishi kwa wakati mara miradi hii itakapokuwa imekamilika. Na sisi kwa nguvu zetu, kwa udogo wetu, tutaendelea kuwaelimisha wale ambao Mungu atatuwezesha. Kwa kuwa tumekuwa tukianzisha miradi mingi, lakini ikifika wakati wa kuanza kutoa huduma tunakosa watumishi husika, ambapo katika makubaliano yetu ni kuwa shirika litaajiri kwa kibali cha serikali. Ninasikitika Mheshimiwa Rais kukuarifu kuwa katika kipindi cha miaka 4 sasa serikali haijatoa kibali cha ajira mpya kwa hospitali yetu, licha ya kuwa huduma na mahitaji vimepanuka na kuongezeka sana. Nitakushukuru mama yetu kama utatamka neno hapa ili kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, mgeni wetu rasmi, napenda kuzipongeza sana awamu zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kushirikiana na kanisa hususan katika kusimamia hospitali hii na katika kutoa huduma za afya. Kwa kipindi chote cha miaka 50 ya hospitali hii, serikali imekuwa ikilipa mishahara ya watumishi na kuchangia fedha za matumizi ya kawaida, yaani zile zinazoitwa other charges au OC. Kwa niaba ya kanisa tunashukuru. Kwa niaba ya kanisa nikuombe wewe mama yetu kuendelea kudumisha ushirikiano huu, na sisi tunaahidi kuendelea kushirikiana na serikali. Uhusiano huu ulioasisiwa na wazee wetu, viongozi wetu wa kanisa na serikali waliotutangulia. Pamoja na mambo yote mazuri, hakukosekani changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika kipindi cha miaka hii 50 ya hospitali hii, bado tunazo changamoto kama ifuatavyo, na tunaamini kwa msaada wa serikali yako zinaweza kutatuliwa na kuwa fursa ya maendeleo zaidi kwa hospitali yetu. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa watumishi. Uhaba wa watumishi kwa ngazi zote, kama taarifa ya hospitali ilivyoeleza kuwa ikama yetu ni kuwa na watumishi 1634. Kwa sasa, Mheshimiwa Rais, tunao upungufu wa zaidi ya watumishi 758 ambao ni wengi, na kwa kweli hili linaathiri sana utoaji wa huduma katika hospitali yetu. Kutokana na upungufu huu, wauguzi wetu hasa manesi, madaktari, yani wanajitolea muda wao kwa kiwango kikubwa sana, na hapa narudia tena, asanteni kwa kujitoa kwenu kwa huduma. Mheshimiwa Rais, kutokana na hili, hospitali inalazimika kutumia kiasi kikubwa sana cha mapato ya ndani kwa ajili angalau kujaribu kuziba pengo hili, na hili pia linafifisha mipango yetu ile ya kuendelea kuboresha, kukarabati na kuweka mipango miundombinu mipya. Hilo ni changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Rais. Changamoto ya pili, kuna jambo linaitwa muundo wa utumishi. Na hapa mama, nakuomba sikio lako sana. Kuto kuidhinishwa kwa muundo wa utumishi, yani scheme of service wa hospitali yetu ya KCMC ukilinganisha na hospitali nyingine za rufaa za kanda ambazo zina miundo yao, kumepelekea wafanyakazi wetu hapa kulipwa mishahara midogo ukilinganisha na hospitali nyingine za kanda. Kwa mfano tu, Mheshimiwa Rais wetu, kada ya madaktari kuna tofauti ya shilingi 1,150,000. Kwa wauguzi wenye shahada, tofauti ya mishahara ya hapa kwa muundo huo ambao upo wa utumishi kulinganisha na wenzetu wengine wa kanda, kwa muuguzi mwenye shahada tofauti ni shilingi 972,959. Kwa wauguzi wenye diploma tofauti ni shilingi 678,468. Mheshimiwa Rais, ili kutatua changamoto hii, tunaomba sana hospitali yetu ipitishiwe muundo wake wa utumishi, yani scheme of service, kama zilivyopitishiwa hospitali nyingine za kanda. Na Mheshimiwa Rais, hakika sisi tumeliomba hili kwa muda mrefu, na kwa kweli sisi ndio tuliokuwa wa kwanza kupeleka muundo wetu wa utumishi. Tunaambiwa tusubiri, wakati mwingine tunaambiwa haiwezekani na kadhalika na kadhalika. Mama mpendwa, tunakuomba hata katika hili tusaidie. Changamoto ya tatu Mheshimiwa, ni barabara ya Stefano Moshi. Barabara hii ni kipande kidogo tu cha lami cha mita 850, yani 0.5.85 kilometers, ambacho kinaingia hospitalini kupitia barabara hii ya Stefano Moshi. Tumeomba kwa muda mrefu sana. Barabara hiyo haijatengewa bajeti ya TARURA hata kwa mwaka huu wa fedha. Hivyo tunaleta ombi rasmi kwako ili TARURA waweze kupewa fedha za ujenzi wa kipande hiki kidogo tu kilichobakia kwa kiwango cha lami. Hii Mheshimiwa Rais itasaidia sana magari ya wagonjwa kutumia njia hiyo kuleta wagonjwa katika hospitali yetu. Barabara uliopita ya CCP inayopitia chuo cha polisi pale ni nyembamba sana Mheshimiwa, na mara nyingi imekuwa na msongamano mkubwa sana kiasi kwamba hata wagonjwa wanaoletwa mahututi naweza kuchukua muda mrefu sana hapa na hata kuwepo na uwezekano wa kupata ajali. Lakini hii barabara ya pili tunayozungumzia inayopitia International School Moshi ni barabara pana nzuri na ambayo inaingilia hapa hapa, na Mheshimiwa Rais, zimebakia tu hizo 0.85 kilometers. Barabara hii ni salama. Tunakuomba na ninakusihi mama, kweli kweli useme neno moja tu, sema neno moja tu, na mimi utaniponya jeraha langu. Hilo kweli ni jeraha la moyo, nakwambia. Nakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kanisa napenda tena kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe kukubali kuja hapa KCMC na kuandika historia nyingine ya ushirikiano kati ya kanisa na serikali, na kwa jinsi tunavyofanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote. Hili limetukumbusha miaka 50 iliyopita jinsi waasisi wa hospitali yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Baba Askofu Stefano Moshi walivyoweka alama ya ushirikiano kati ya kanisa na serikali. Napenda kuishukuru serikali yako kupitia pia Wizara ya Afya kwa ushirikiano mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, tufikishie pia shukrani zetu kwa Mheshimiwa Waziri. Shukrani nyingi sana kwa uongozi wa mkoa wetu kwa ushirikiano. Kila ambapo tumeenda tumepokea ushirikiano, na kipekee kwa kiongozi mkuu wetu wa mkoa aliyoko, ameniambia nimuite shahidi Mheshimiwa Steven Kagaigai, amekuwa karibu sana sana na sisi. Kwa hilo nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru viongozi wastaafu wa kanisa na serikali ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kuifanya hospitali hii iwe kama ilivyo sasa. Ama kwa hakika wameweka alama ambayo haitaweza kufutika katika mioyo ya Watanzania kwa nyakati zote, na sisi tunamwomba Mungu atusaidie ili kwa miaka tuweze kuweka alama nyingine, alama ya miaka 50 nyingine kwa utukufu wa Mungu tu.